Yes, mtazamaji wa 69 Sports kokote pale ulipo, ni matumaini yangu uko poa kweli kweli. Karibu na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukani, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi. Kubwa zaidi ni kutokea katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo mchana huu wa leo ambapo kikosi cha mabingwa tetesi wa Ligi Kuu Tanzania Bara si wengine bali ni Young Africans kinasafiri kitokea hapa Dar es Salaam kwa ndege ya saa 9 alasiri kielekea kule Algeria katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Katika mchezo wa kwanza Young Africans walikuwa nyumbani na waliweza kupoteza mchezo kwa mabao 2 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kikosi hicho cha Young Africans kikiongozwa na mwalimu mkuu na benchi zima la ufundi Sead Ramovic kimewasili hapa, na kama hivyo unavyoweza kuwaona wachezaji wa Young Africans wamefanikiwa kwa uzuri zaidi kuwasili hapa mmoja mmoja na kuelekea kule Algeria katika mchezo wa Disemba 7 ambapo watashuka dimani kwenda kuvaana na USM Alger. Endelea kubaki na sisi na kwa ripoti mbalimbali za Young Africans, lakini pia wezao Simba alfajiri ya kesho na wao watakuwa ni sehemu ya kikosi cha Ligi Kuu Tanzania Bara kuelekea kule Algeria katika mchezo wa shirikisho. Lakini kwa siku hii ya leo kambi ya Young Africans kama hivyo unaweza kuwaona wakiondoka hapa wakiongoza na mwalimu wao mkuu Sead Ramovic, ambao yeye anaenda kuongoza wanajeshi hawa kwenda kuzisaka alama zote tatu muhimu. Bali ni Khalid Aucho akiwa na mfungaji ambaye aliweza kufunga katika mchezo uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara Kennedy Musonda akiwa na Aucho ni miongoni mwa kikosi cha Young Africans ambacho kinaondoka ndani ya Young Africans. Lakini pia yupo Mwamba Lusaka ambaye yeye aliweza kufunga akiwa na mfungaji pekee ambao waliweza kufunga kule Namungo na kuleta matumaini mbele ya Young Africans. Ni miongoni mwa wachezaji mastaa wa Young Africans ambao mashabiki wa Yanga wengi wakiwaona ndani ya kikosi chao wanaamini kwamba matokeo ya pointi tatu muhimu yanawezekana kupatikana ndani ya kikosi hicho. Kama unavyoweza kumuona huyo Kennedy Musonda akiwa na Khalid Aucho, lakini pia kama unavyoweza kumuona kule kwa mbali ni mchezaji Clatous Chota Chama ambaye katika mchezo uliopita aliweza kuwasha kweli kweli. Je, katika mchezo ufuatao anaweza kufanya nini? Tusubirie na kuona dakika 90 za Algeria zinaweza kutoa majibu na taswira halisi Young Africans katika mchezo huo wa kimataifa. Yes, ni mwendelezo wa kikosi cha Young Africans ambacho kwa hivi sasa kimewasili hapa katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kikielekea kule Algeria katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ambapo wanaenda sasa kukutana na USM Alger. Young Africans katika mchezo wao wa nyumbani hapa mchezo wao wa kwanza hawakufanya vizuri, wanaenda kuzisaka sasa alama tatu za ugenini. Je, wanajeshi hawa watafanikiwa kupambana vilivyo na kuweza kuvuna alama zote tatu muhimu? Ni mbinu pekee za mwalimu Sead Ramovic ambacho anakifua kikosi hichi cha wananchi mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama hivyo unaweza kumuona kupitia kamera zetu za 69 Sport, huyo ni Farid Mussa, ni mchezaji wa Young Africans ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambao wataenda kupeperusha bendera ya Tanzania na kutafuta alama tatu muhimu kuhakikisha Young Africans inaweza kufanikiwa na kuvuna alama zote zile tatu muhimu. Bado tunaendelea kuweka kambi hapa kuhakikisha paka kikosi hichi cha Young Africans kitapoondoka na kuelekea kule Algeria. Africans wamekuwa wakimuimba mchezo wa nyumbani. Clement Mzize hakufanikiwa kucheza kutokana na majeraha yake, lakini je, katika mchezo wa ugenini dhidi ya USM Alger mwalimu Sead Ramovic je atamtumia? Kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao hivi sasa jicho la mashabiki na Watanzania wengi wamekuwa wakimtazama Clement Mzize kwamba ni mshambuliaji hodari na mshambuliaji bora ambaye anatarajiwa kufanya makubwa. Ni wa klabu ya Young Africans si mwingine bali ni Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa ni miongoni. Yes, ni mwendelezo wa kikosi cha Young Africans ambacho yes, ni Stephane Aziz Ki, mchezaji nyota kabisa huyu wa Young Africans ambaye mashabiki wengi wamekuwa wakimuimba na wamekuwa wakitamani aendelee kufanya vizuri ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara licha ya hivi siku za hivi karibuni Kutokuwa na mwenendo mzuri, lakini mashabiki wa Yanga wanaamini Aziz Ki anaweza kufanya vizuri na kufanya. Tulivyotoka kuweza kuwaona wachezaji wa Young Africans ambao wameweza kuondoka hapa nchini kwetu Tanzania kuelekea kule Algeria kwenda kuzipambania alama zote tatu muhimu. Wachezaji wote na nyota wa Young Africans ambao wamebeba matumaini makubwa ya mashabiki wa Tanzania na mashabiki wa soka la Afrika. Tuweza kumuona hapa Kennedy Musonda ambaye aliweza kufunga katika mchezo uliopita, lakini pia tumeweza kumuona Clatous Chota Chama, lakini pia umeweza kumuona Pacome Zouzoua ambaye yeye mapema kabisa aliweza kuwa ni sehemu ya kikosi hicho, lakini pia Mwamba wa Lusaka ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuondoka mchana huu wa leo kwenda kuzitafuta alama zote tatu muhimu. Je, ni Young Africans ama USM Alger, nani anaweza kuvuna alama zote tatu muhimu? Tusubirie na kuona, lakini kwa mikakati pamoja na maandalizi mazuri, ama kwa hakika wa Tanzania tunaamini timu zetu za Tanzania zitaweza kwenda kufanya makubwa huko ziendapo. Mimi ni Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo, lakini nyuma ya kamera amesimama Sultan Goma ambaye yeye anahakikisha kila kitu kinakwenda poa na kinakwenda sawia kabisa, kama ambavyo umeweza kupata picha hii mulwa, na huku ukiendelea kuselelea matangazo haya moja kwa moja kupitia 69 Sports.